Na serikali imeanza kufanya mapitio ya mashirika ya umma yenye hisa chache na ambayo hayana faida na kuyachuja, lengo likiwa ni kubaki na mashirika machache yenye tija.
Hatua hiyo imekuja kufuatia kuwepo kwa baadhi ya mashirika ambayo hayana tija na yaliyoliingizia taifa hasara.
Ni dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba tunabaki na taasisi za umma ambazo zina nguvu, zinafanya kazi vizuri. Hatupendi tena utaratibu ule wa kuwa na taasisi ambazo zimechoka choka. Hilo tunalipiga vita kwa sababu tunaamini kwamba taasisi zetu za umma zinaweza kufanya kazi vizuri, na nafikiri mtakubaliana na mimi kwamba katika soko kama hili au katika uchumi wa kama huu wa Kitanzania, yako mashirika ya umma kama haya tunayoyasimamia, lakini kuna mashirika ya watu binafsi pia.
Dr. Mashindano amesema kwa kuanzia tayari wameshaanza zoezi la kukagua sifa na taaluma za wajumbe wa bodi za mashirika hayo, uhai wa bodi pamoja na idadi ya hisa za rasilimali watu, na lengo likiwa ni kubaki na mashirika machache yenye ufanisi. Amesema hayo wakati akizungumza na wanahabari katika mashindano ya uchoraji wa michoro ya usalama barabarani kwa wanafunzi wa shule mbalimbali jijini Dar es Salaam, ambao kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini Fortunatus Musilimu akatoa wito kwa madereva.
Hatutaangalia rangi, hatutaangalia sura, hatutaangalia wadhifa, hatutaangalia nafasi ya mtu wala jinsia. Huu ni msumeno utakata pande zote. Mimi ninachotoa tu msisitizo au nitoe rai kwamba watu wafuate sheria.
Hatua ya serikali kupitia mashirika hayo inalenga kuleta faida kwa wananchi na serikali kwa ujumla. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Makala, Channel.